Kwa majina ninaitwa Grace Lolim, mimi ni Executive Director wa Isiolo Gender Watch na pia Chair wa Indigenous Women Council in Kenya. Nataka tu kuwafahamu kwamba ile ripoti ilitolewa kuhusu mambo ya mauaji ya femicide ni ukweli kwa sababu ukiangalia mwaka jana watu wengi sana sana akina mama na wasichana waliweza kupoteza maisha, na ukiangalia pia wale wanapoteza maisha wako between 25 na 49 kwa wingi, 25 na 49. Na ukiangalia kwamba kama sisi wale tunasema tunatetea haki ya binadamu, unaona kwamba hizi ndoa ambazo ni changa ni chanzo ya kufanya kwamba femicide inakuwa juu, kwa sababu yule msichana anapoolewa na kijana ako na expectation yake, anataka huyu kijana aweze kumpatia maybe basic needs yote, na yeye hana kazi. Ukiangalia pia Kenya hatuna kazi, kijana hana kazi, msichana hana kazi, lakini expectation ya kwenda kuolewa ulikuwa unataka jambo fulani. Huyu kijana kwa sababu hana kazi pia ako na mental health problem. So anaweza kuwa ako na mental health problem na sisi hatujaweza kuona, hujaweza kuiangalia na kweli kuona kwamba ako na hiyo mental health issues. Unapata kwamba msichana na kijana, kitu ya kwanza hawajui kuvumiliana, wote wataenda juu, na unapata watakapoenda juu, obvious yule mnyonge anaweza kufanyiwa jambo. Unapata kwamba huyu kijana badala hata msichana badala aondoke aende kwao, ama kijana pia aondoke kwa hiyo nyumba, watafurugana ndani ya hiyo nyumba. Huyu kijana pia kwa sababu ya kukosa kazi, kwa sababu tunasemanga an empty mind is always a devil's workshop. Unapata kwamba huyu kijana atapanga tu vile anaweza kupanga na anaweza ua huyu msichana, na tumeona kwamba mtu ameua, ameenda amedump mahali. Wengine ni bodaboda riders. Wakati kazi ya bodaboda imeisha, kwa sababu saa hizi hakuna circulation ya pesa, unaona kwamba kuna ile mizozo ndani ya nyumba, mizozo kidogo kidogo, unapata hiyo kijana badala ajiue, unapata kwamba anaua ule bibi ako naye, ili at least hiyo maisha ikue. Na hiyo ninataka kutoa mfano Isiolo. Kambi ya juu kuna msichana na kijana wamesosana, wamesosana, dakika ya mwisho yule kijana walikuwa wameachana na huyo msichana. Dakika ya mwisho huyu kijana alikuja akajifanya kwamba anataka kurudia huyu msichana. Alipomchukua aliweza kumuua na yeye mwenyewe akamuua na akatoroka. So hiyo inamaanisha kwamba hizo vifo kama Isiolo tulikuwa na kitu kama 4, 5 ya mambo kama hayo. Kwa hivyo kitu ile mimi ninaona inachangia ni kwamba ni ndoa ya haraka haraka. Watu wamekutana tu, badala waanze kujuana zaidi, ndio hata ujue yule mwanaume umechukua is he violent ama ni mtu anaweza kuvumilia. Ya pili, wasichana na vijana hawajipitia ile masomo kuhusu mambo ya ndoa, waweze kujua nikiingia katika ndoa changamoto gani mimi ninaweza kupitia, na je ninaweza kukaunta aje hizi changamoto. Kama ni kukosa kazi, waweze kuongea ili wajue kwamba wanaweza kujikuza aje, kutafuta kazi aje ili waweze kufanya. Unapata kijana kwa sababu tu ameona msichana maybe ako well up kwao, ameenda amemuoa. Kwa sababu gani? Ana expect kutoka kwa ile familia aweze kulishwa, kwa sababu pia tukiangalia pia kwa kiwango kubwa vijana ambaye ni wavulana wamepoteza mwelekeo ya maisha. Kwa sababu gani? Wanakuwa na wanakunywa, wanatumia drugs. Hii wanadhania drugs ina address ile problem zao, but hai address problem, ina exacerbate problem na inafanya ile problem inakuwa wazi, kwa sababu wakati anaenda kuua yeye sio yeye, hayo mambo huwa yanamrudia baadaye, kwa sababu ukiangalia mtu anaua, anakatakata, anapanga, anabeba. Hiyo inamaanisha huyo mtu si yeye wakati anafanya hiyo maneno, na hiyo imechangiwa na nini? Imechangiwa na drugs. Kwa hivyo pia mambo ya kuwa na drugs Kenya mzima, siwezi nikasema Isiolo peke yake, imechangia pakubwa mambo ya femicide. Na nikikuja kuongea kuhusu ending femicide, tuko na hiyo kampeni ya End Femicide KE. Tuko na different platforms ambazo tunasema kwamba labda tufanye awareness, lakini inataka awareness kwa vijana na wasichana. Saa hizi tuko online, tuko tu online, lakini watu wangapi wanaweza kuaccess ile online platform ili waweze kusikia discussion ya Kenya? So tunataka kwamba tukaskedi tukuje chini, tuite wale vijana ambaye tunasema kwamba labda ndio wanaua na wale wasichana ambaye wanauliwa, tuweze kuwaweka chini. That is the only way tunaweza kuend femicide. Kufanya advocacy na serikali haitasaidia except sisi kama wananchi wa kawaida, watu wa chini, tukuje tukae chini. Kama ni watu wa Isiolo, zile organization ziko Isiolo sitenge pesa Kama wako na pesa ya GBV, this is part of GBV. Tuweze kuleta vijana na wasichana, the young families, tuweze kuleta young families together, tuweze kuwaongelesha ili vijana wajue kwamba kuolewa ni commitment yangu ama nilikuwa ninapita. Kijana pia aangalie yule ninataka kwenda kuoa, is it my life partner, ama huyu pia alikuwa tu ni mtu wa kupita njia. So alafu pia nataka kuomba pia ili tuweze kumaliza the religious leaders wakuwe pia part, kwa sababu ukiangalia msichana amepatana na kijana, haraka haraka wameenda wamechanga pesa, washaita pastor ama wameita padri, amefanya harusi. Alafu katika ile harusi inasema kwamba "until death do us part." So tuweze hata kuangalia hii maneno wakati tunasema "until death do us part." Do we still as women wait for death? Because the death we are waiting is femicide. Na hiyo pia imechangia pakubwa, kwa sababu msichana ni Mkristo na anajua kwamba akitaka kutoka anakumbuka ako na ring na anakumbuka kwamba "until death do us part", kwa sababu wakati nasemekana "death do us part", there is no negotiation. At least afadhali kwa Waislamu, Waislamu kuna ile talaka. Mwanamke anaweza enda tu aende kwa kadhi, na kama ni kuachana wapeane talaka, lakini kwa Wakristo, na hata ukiangalia wale wengi wamekufa ni Wakristo. Kwa sababu gani? Until death do us part. So I urge the religious leaders, especially the Christians, to think twice about that verse of "until death do us part." Waamend tu waseme kwamba in case of problem mnarudi kwetu, tujue kwamba mnaweza endelea na maisha ama kila mtu anaweza enda kwake.